Tazama kutoka hapa Efatha TV. Furaha yangu mimi ni kuwajulia hali. Nina imani mtoto mzuri unanitazama una afya njema kabisa. Mungu amekulinda kuanzia huko shuleni mpaka ukiwa nyumbani. Mimi nipende kukaribisha sana katika kipindi chetu pendwa cha Kids Smile. Usitoke hapo katika runinga yako kwa sababu leo tumeandalia vitu vizuri sana, vitu vinono vinono. Mimi Aunty Macri nitakupa mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni wazuri, mabinti wazuri watakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo na mimi nipende kuwakaribisha, niwape nafasi wajitambulishe kwa majina yao. Watoto wazuri, karibuni sana.
Asante.
Karibuni, mnaitwa nani? Watoto wenzenu wangependa kuwafahamu. Karibuni. Tuanze na dada hapo.
Asante Damaki. Kwa jina naitwa Sara Ivan Mateni.
Karibu. Ehe, dada yetu hapo.
Asante Aunty Maki. Kwa jina naitwa Jocelyn Godfrey.
Okay, karibu sana dada Sara pamoja na dada yetu Jocelyn. Watoto wazuri, si mnaona hawa eh? Mabinti wazuri, warembo wenyewe, warembo wa Yesu wamependeza. Kwa watakuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Twende kwenye mapumziko, tukirudi tunaanza na kipengele chetu cha kwanza kabisa, na kipengele chetu kinaitwa nini? Smile with Bible. Kwa hiyo kaa hapo hapo, twende kwenye mapumziko kidogo. Okay, nikukaribishe tena katika kipindi chetu, na sasa tunaanza rasmi katika kipengele chetu cha kwanza kabisa, Smile with Bible. Leo najua mnashangaa watoto jamani kuniona mimi katika hichi kipengele, maana mara nyingi wanakuaga watoto wenzenu. Kwa hiyo leo na mimi nipo, ila sio nitakaye hadithia hadithi, no, hapana. Hawa wageni wetu, kuna mmoja ambaye ndo yupo tayari kwa ajili ya kutupa simulizi nzuri sana jamani. Kwa hiyo kaeni hapo hapo tupate kumsikiliza dada yetu Jocelyn, ana kitu gani cha kutuambia siku ya leo, ana kitu gani cha kushare na sisi, ana kitu gani cha kutufundisha. Kwa hiyo tega sikio lako ili upate kuyasikia, kwa sababu mwisho wa hii simulizi tunaenda kujua ni kitu gani ambacho kimeenda kutufundisha au kitatufundisha.
Asante sana Aunty Maki. Bwana Yesu asifiwe watoto wazuri mkopo nyumbani.
Amen.
Leo nitakuja kuhadithia hadithi kuhusiana na mtu wa kwenye Biblia ambaye anaitwa Zakayo. Lakini kabla sijaanza kuhadithia, itabidi tumjue kwanza Zakayo ni nani. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, mfupi na mchoyo. Ndio neno jepesi la kudescribe tabia yake. Ingawa kuna tabia nyingine nyingine, lakini hizo ni tatu ambazo zinaonekana kwa haraka. Yesu baada ya kubatizwa alianza kazi ya kuisambaza Injili. Kwa hiyo alikuwa akipita kwa miji mpaka miji, alitoka kwao Nazareti, akaenda Yerusalemu, akaenda sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, akaenda sehemu nyingi. Kwenye hizo sehemu alizokuwa anaenda, akawa ndo anawachukua wanafunzi wake. Walivyotimia 12, tukapata wale wanafunzi 12 wa Yesu.
Yesu
Alafu ndo wakaanza kusambaza Injili rasmi, yani Yesu na wanafunzi wake.
rasmi.
Walipokuwa wanaelekea sehemu moja, katikati, yani njiani tuseme, watu wakasema kwamba Yesu anapita. Yesu Mnazareti anapita.
Anapita.
Walivyosikia watu wakajikusanya wengi. Unajua maana ni wengi. Ushawahi kuona labda kwa mfano kwenye mpira hivi, tuseme mpira labda Simba na Yanga, watu wana uwanja watu wanakuwa wengi.
Ile uwanja unavyojaa wengi.
Sasa pale watu wanakuwa wamekaa. Imagine watu wakiwa wamesimama alafu wanazonga barabarani, ndio walivyokuwa wanamfika Yesu, hata sehemu ya kupita alikuwa hapati.
Yaani wamelundikana sehemu moja.
Sasa Zakayo kama nilivyowaambia alikuwa mfupi. Ushawahi kuona wale watu wafupi wale
Wale wanaita vi
wanaitwa dwarfs.
Kwa Kiswahili vinini?
Wanaitwa mbilikimo, mbilikimo.
Mbilikimo.
Kwa hiyo Zakayo, unajua watu wenye hela kama watoza ushuru walikuwa wanapenda ni wakiona mtu labda ana watu wengi, watu wanaenda kumuona nini, na wanataka kufanyaje, kukaa naye, yani wanapenda sifa tuseme.
Kukaa naye.
Kwa hiyo huyu nani, huyu nani, haoni, afu ni mfupi, watu wenye miili yao wanamziba. Akaamua apande juu ya mti.
Ya mti.
Alipopanda juu ya mti, Yesu akapiga Jicho juu ya mti akamwona Zakayo.
Jicho.
Akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti, leo nakuja kwako. Zakayo baada ya kusikia pale roho yake ikawa ina furaha, yani anajivuna, yani watu wote hawa wanamtaka Yesu,
Hawajamuona lakini kaniona mimi.
Yesu hata hajapata shida nao, ameniona mimi. Basi Yesu akaenda naye na wanafunzi wake wakaenda mpaka nyumba ya Zakayo. Alipika chakula, utafikiri sijui alikuwa analisha sijui akina nani.
Yaani iko chakula ni cha Yesu tu na wanafunzi wake.
Yesu na wanafunzi wake. Kapika chakula, wakaweka sijui vinywaji nini, vitu vingi. Zakayo amekaa pale mezani akawa anasema kwamba nitachukua nusu ya mali zangu zote nigawe kwa maskini, na hela yoyote ambayo nimedhulumu nitawarudishia niliowadhulumu wote. Kwa sasa akawa anatoa hela zake zote alizokuwa amezificha ndani. Sasa wanafunzi wake Yesu anamwangalia, hivi ana nini? Mbona Zakayo mtoza ushuru afu anaonekana, yani unajua watoza ushuru walivyo, mtu ambaye anapenda kuchukua hela ya watu, kuna wanakuwa watu wa dhuluma dhuluma, wanadhulumu hela.
Yeah.
Sasa sema mzulumati kama huyu, lakini anafanya vitu kama hivi, na kuna baadhi ya watu walikuwa hawapendi. Yaani kwa hiyo Yesu anajikuta eti anasema yeye ni mwana wa Mungu, alafu anaenda kukaa nyumba ya mtoza ushuru, mtu ambaye anadhulumu hela, yaani mtu mwenye dhambi sijui nini nini nini.
Ya mtoza ushuru. Anadhulumu watu
Pale tunakuja kukumbushwa Yesu anasema nilikuja duniani si kwa ajili ya wale wanaonijua au wale ambao wananipenda, bali nilikuja kutafuta kile kilichopotea.
wanao potea.
Ndio unasikia ile aliacha 99 kutafuta moja, kwa sababu Mungu, yani Yesu akisema niwache tu wanadamu, wapo wale ambao watamsikiliza hata bila yeye kusema.
Mmoja. Ndio.
Wapo lile fungu lake lipo tayari. Kwa hiyo yani hashughuliki nao, lakini bado anafanyaje?
Yaani lipo tayari. Nao.
Anawataka. Ni kama ni sawa sawa na shetani naye anavyofanya. Yeye hawafuati wale watu ambao wanakimbia kwenda kanisani, anakufuata wewe Sara unayekaa kanisani. Huyu huyu Sara huyu ndo anakushika sikio, anasema hapa nanilia, anakaa hapa ili akunong'oneze.
Ndo namtaka mimi.
Alafu Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ila cha ajabu wengi wanapenda kumsikiza anayekaa hapa kuliko anayekaa.
Moyoni.
Umeelewa sasa?
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Sasa hii ni swali kwako wewe mtoto pamoja na Sara. Swali langu la kwanza, unajifunza nini kwa Zakayo?
Tusi tunapenda kudhulumu watu hela zao.
Tusio napenda kudhulumu watu hela zao, sio hela zao tu, hata vitu vyao. Au kuna muda mwingine unakuta labda umeingia kwenye mtihani, unaenda kumkopia mtu jibu pia pale tena unamdhulumu, maana yeye amesoma mwenzako, wewe hujasoma, alafu
Unaenda kumdhulumu mwenzako.
unaenda kumdhulumu nguvu zake. Au unakuta mwenzako labda amefagia, mama amefagia ndani, wewe umeingia na viatu vyako vichafu, umemdhulumu nguvu yake. Yaani vitu vingi unadhulumu bila wewe kujua.
Kujua
Yaani kifupi usimtendee mwenzako ubaya, hiyo ndio dhuluma.
ubaya.
Ehe, Auntie Mark, tunajifunza nini kwa Zakayo?
Yani kwa Zakayo kwangu mimi nilichojifunza kama alivyosema dada Sara hapa kwamba tusiwe tunadhulumu watu. Yani hata kama wewe mwenyewe unaona, yani kudhulumu mtu sio kwamba ni lazima yani iwe ni, yani tuseme hivi kwa mfano labda ni kitu cha Sara. Wewe si umechukua cha Sara, labda mmeazimana, si ndio?
Ndio.
Mimi sasa kwa sababu wewe ndio unatumia kitu cha Sara na unajua kabisa hiki kitu sio cha kwangu, ni cha Sara. Mimi huyu huyu unajua kabisa hicho kitu sio cha kwako, ni cha nani? Cha Sara.
Cha Sara.
Lakini mimi nakuja kufanya njia ili nikufanyeje?
Unidhulumu.
Nikudhulumu. Ehe. Kwa hiyo mimi nimejifunza, yani sio lazima udhulumu kitu cha mtu binafsi, yani mwenye chake. Lakini pia utakiwi yani kumdhulumu hata mtu unajua kabisa sio cha kwake, eti wewe sio ya kwako, nipe, ni ya fulani, hata kama ni ya fulani, lakini si umemkuta nao fulani mwingine. Kwa hiyo hutakiwi kutumia mabavu kisa eti ni kitu cha rafiki yako, kwa sababu hauwezi jua kama huyo rafiki yako alipeana Waliazimana. Kwa hiyo kwa sababu unajua kile ni cha rafiki yako, basi unasema wewe Jocelyn naomba hicho kidude, kwani cha kwako? Unasema ndio sio cha kwangu, ni cha Sara. Ndio cha Sara nakiomba. He, kwani kakupa yeye? Hata kama si cha Sara. Kwa sasa mimi nakuwa natumia mabavu ya nini? Ya kukudhulumu wewe. Kwa mimi nilichojifunza kwamba ni tusitumie njia ambayo aliotumia nani? Zakayo. Kwamba yani in short, yani tusiwe wazulumati kwa kitu chochote kile. Kwangu mimi ndo nimeelewa hivyo.
Asanteni sana, mmenijibu vizuri, lakini kuna mafunzo matatu kama sio manne. Funzo la kwanza tunajifunza kwamba Mungu hachagui, habagui. Sio kwamba labda kwa mfano, si unaona ukipita barabarani, si unaona magari machafu? Si unaona magari machafu? Lakini wale watu wanaoyaendesha hawaendeshi.
Wanaendesha.
Mungu naye yuko hivyo hivyo, hata kama mtu ni ana dhambi kiasi gani, ana uwezo wa kwenda kumtumia na kumbadilisha. Ingawa Biblia haijatuambia hadithi ya Zakayo iliishia wapi, lakini tunajua kwamba iliishia vizuri. Kwa sababu gani?
Kwa sababu
Amerudisha vyote alivyovizulumu, akasaidia na maskini. Na yule moyo amekuwa anaendelea nao.
akaona arudi katika njia nzuri nao
Kwa maana watu wengi ambao, kwa mfano hata Lazaro naye alikuwa rafiki yake Yesu, akafa, Yesu akamfufua, Lazaro akaendelea kumwamini kwamba Mungu ambaye Yesu anamtumikia, anasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kweli ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Funzo la pili ni kwamba ng'ang'ana mpaka yani ng'ang'ania utukufu au ng'ang'ania neema ya Mungu mpaka uipate. Sio labda umeenda tuseme darasani kanisani, umeenda umekaa sehemu hapo mwalimu anafundisha darasani alafu unakuwa usikii yani. Sio ukisikia usikii, kwa mfano labda unasoma darasa la mwalimu nani?
Ndio.
Chadeo Gratias, ehe. Kwa mfano Chadeo Gratias ana sauti kubwa, lakini kwa mfano tuseme labda Teacher Winston, sauti yake ni kubwa naye. Kwa mfano labda umekaa kule nyuma anaongea, anasema labda nini? Satan is the father of rebellion, labda anakufundisha hivyo. Alafu wewe nyuma unakuwa usikii kabisa. Satan is the father of rebellion. Inafika sehemu ambapo nimechoka bana, unaacha daftari. Hapana, usifanye hivyo. Hangaika, ukiweza unahamisha kiti, unafanyaje? Unaenda mpaka pale mbele, unaandika, unaelewa. Hakikisha kwamba yaani huachii, achia, achia, yani kuachia umeachishwa, so umeacha mwenyewe.
Na kama ukiachia pia ni hakikisha unapata kile ambacho unastahili kukipata ndio uachie. Okay, kumbe ina mafunzo hiyo. Mi kwangu kwa kweli nimeelewa, nimefurahia sana kabisa. Yaani Zakayo ni kweli alikuwa ni mtu wa namna hiyo, lakini yeye kwa sababu kupitia Yesu, Yesu alimuona, hakuona ule wingi wa watu, lakini yeye alitumia namna ya kupanda kwenye mti ili apate kumuona yule mwana wa Mungu, apate kumuona yule ambaye watu waliomkimbilia yani waliomkimbilia ili kuona, yani mtu ana story ya aina hii, basi wanataka wamuone huyu mtu anafananaje.
Umati wote.
Kwa akaona bora apande juu ya mti, na kweli kuona kupanda juu ya mti Yesu akamuona. Baada ya kumuona tu na vile Yesu akamwambia kwamba shuka, kwa sababu nataka nije wapi? Nyumbani kwako. Kweli akafanya namna ya kuandaa chakula, na baada hapo akaona kwa kuwa Yesu mwana wa Mungu amekuja kunitembelea nyumbani kwangu, na mimi nimetumia nguvu za kumwandalia chakula, kwa acha na mimi nifanye kitu ambacho kinacho nistahili, nifanye kizuri. Ndo akaona arudishe moyo wake, wale wote waliowadhulumu karudishia haki zao pamoja na vile mali zake zote. Akasema kwamba nusu ya mali zake atafanyeje? Ataenda kuwapa wale maskini wasio nini, wasiojiweza. Mimi nimefurahi sana dada Jocelyn, au kuna ziada? Kuna ziada hapo?
Sidhani kama kuna ziada, labda mtoto mwenyewe asome kwenye Luka 19 kama sijakosea. Asome hadithi ile vizuri sana.
Okay. Kwa Luka 19, yani pale akianza na ule mstari wa kwanza Luka 19, atapata pale ndani yake story ya Zakayo vizuri, si ndio? Ni kweli?
Nahisi, najua ni
Tuangalie hapa hapa. Tuangalie. Luka 19. Luka kweli mpaka hapa tayari ishanionyeshia hapa kwamba natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Yaani mpaka hapo tayari ishatuambia. Kwa hiyo ni mtoto mzuri, fungua zako Luka, umuombe mamako nani Biblia. Kiingereza tunasema Bible. Kwa hiyo muombe mzazi wako, unafungua zako kitabu cha Luka. Hichi kitabu cha Luka kinapatikana katika Agano Jipya. Ehe, achana ile Agano la Kale, Agano Jipya. Unafungua zako Luka. Ukishafungua Luka tu, nenda kwenye ukurasa wa 19, Luka 19. Hakikisha unaipata 19 yako. Ukishapata tu pale 19, yani wala hata usihangaike, unaanza kabisa na ule mstari wa kwanza. Luka 19 ina mistari mingapi? Ina mistari 48. Kwa hiyo inakufaa kabisa mtoto mzuri. Yaani wewe unasoma, yani ni hadithi tu, yani unasoma kama hadithi tu. Na ninajua kwa sababu dada yetu Jocelyn hapa amekusimulia, umeielewa. Na ukisoma hapa utakuwa umeielewa nini zaidi. Kwa hiyo sio hapo tu, kuna vitabu vingi jamani, kuna hadithi nzuri na nyingi sana katika Biblia zinatufundisha sisi. Hizi story za kwenye Biblia ni za kipindi hicho, miaka hiyo iliyopita. Lakini ukiangalia story nyingi sana yani ni maisha tunayoishi. Kama usipoishi leo, utaishi kesho. Usipoishi kesho, basi utaishi maisha yajayo. Kwani Biblia ni maisha yetu ya kila siku. Tukiona Biblia hivi tunaweza tukaona yani tukaidharau, tukaona Biblia bwana wanasoma wazazi tu, yani mnaona kwa sababu ni ana mama na baba anasoma. Hapana, na sisi watoto pia tunatakiwa nini? Tujifunze. Mimi nimefurahi sana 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 hadithi nzuri kutoka kwa dada yetu Jocelyn, hadithi ya Zakayo. Zakayo inapatikana wapi? Katika Agano Jipya, kitabu cha Luka ule ukurasa wa 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 48. Pale ukisoma unampata kumjua Zakayo vizuri. Na imani na wewe na mtoto mzuri umeweza kufurahia hii hadithi. Umejifunza kama nilivyojifunza mimi pamoja na dada yetu Sara. Kwa hiyo basi nipende kukushukuru sana kwa kuangalia kipengele chetu cha kwanza. Na sasa tunaenda kipengele chetu cha pili. Najua watoto hamjasahau. Inasemaje?
My hero.
Our hero. Hero, hero.
Hero.
Hero. Our hero jamani. Maana yake ni nini?
Shujaa.
Yes, ehe, tofauti na shujaa. Zipo maana nyingi.
What?
Kuna shujaa, kuna mshindi, kuna nani mwingine? Zipo bwana. Au ni hizo tu? Okay, shujaa, mshindi. Basi tuende kwenye kipengele chetu cha pili, tuangalie tuna kitu gani leo tumeandalia kwa ajili yenu. Kama ni kuimba sawa, kama ni kucheza sawa, kama ni kuchora sawa, nipende kukwambia twende. Nipenda kukaribisha tena katika kipengele chetu cha pili jamani, mtoto mzuri, kipengele chetu ambacho kinaitwa nini?
Our hero.
Our Yes.
Hero.
Kwa sasa na mimi nikwambie kwamba leo hatuna mambo mengi sana. Leo tunataka tujadili, kwa sababu kila siku tunasema kipaji, tunasema mshindi, tunasema shujaa, Kwa lazima sasa tujue, yani ni vitu gani hivyo ambavyo vinatufanya sisi tuonekane washindi, vitu gani vinavyotufanya sisi tuonekane ni mashujaa, na vitu gani pia vinavyotufanya sisi au vinakufanya wewe ujue kama mimi nina kipaji cha kitu fulani. Sawa?
Ndiyo.
Kwa nianze na warembo hapa. Dada yetu Jocelyn. Hey, tuna mgeni mwingine jamani. Hey, jitambulishe dada yetu hapa, unaitwa nani? Jitambulishe kwa watoto wenzio.
Hello, kwa majina naitwa Aliba Said Simba.
Okay jamani, huyu ni mgeni wetu wa pili, anaitwa dada Hariba. Tupo tena na dada yetu Jocelyn hapa. Kwa jamani, niwaulize maswali watoto wangu wazuri. Kila siku tunaongelea habari za vipaji. Mimi mwenyewe nina kipaji. Siwezi kusema sina kipaji, nina kipaji na nitawaambia leo nina kipaji cha aina gani. Ila kabla ya hapo nataka niwaulize nyinyi warembo, mniambie nini maana ya kipaji, yani kwa ufahamu wenu. Tuanze kwa dada yetu hapa Hariba. Mtu wewe akikwambia hivi una kipaji, dada Hariba una kipaji gani? Si tayari utakuwa ushamuelewe amemaanisha nini, si ndio?
Ehe, utamwambia kwamba mimi nina kipaji hiki, si ndio? Aya, utaambiwa hivi, he, yule ni shujaa. Utajua kabisa hivi, huyu ni shujaa ndio, lakini shujaa wa nini? Utaambiwa labda yule shujaa wetu ameshinda leo netball, au leo ameshinda football, au leo kashinda ile mashindano ya kula. Kuna mashindano yale ya kula, mtu ambaye na kukimbia.
Na kukimbia.
Kwa hiyo mashindano ni mengi sana. Kwa sasa tuanze. He, mtu akikwambia dada Hariba, nini maana ya kipaji?
Tamjibu kwa kipaji ni kitu ambacho kila mtu anacho na Mungu kampa afanye kitu chochote ili kufanya dunia iwe bora kwa dunia inayofuata.
Okay, sawa. Ehe, tuanze hapo kwa dada yetu Jocelyn. We mtu akikwambia kipaji nini, au we mtu akikwambia hivyo una kipaji gani? Najua tena utakuwa ushamuelewa. Sasa nataka utuambie huo ufahamu wako, umeelewa nini kupitia hilo neno la kipaji?
Kipaji ni zawadi ambayo mtu anapewa na Mungu, ambayo ikitokea kwamba amekifanyia kazi, hatumii nguvu kama yule ambaye anasomea. Kwa mfano mtu mwenye kipaji cha kuimba, kuna watu ni natural singers tunawaita, yaani yeye tu sauti yake ilivyokaa ni ila na perfect, lakini kuna watu mpaka akasomee, unasikia ni ndo wale wazee wa do re mi fa sol la ti do,
Yes. Ni singer tayari, ni mwimbaji. Yes. Waende wakasomee kwenye musician academic hizi. Yaani hapo mtu kashaenda kusoma.
kasoma, alafu unakuta hata yule ya sasa unakuta yeye labda kwenye kuimba na, labda kuna hii inaitwa, unajua hata hivi mtu akipanda kwenye stage labda anasoma speech, kuna wale wanaonekana ni a natural tunawaita, alafu kuna yule ambaye anafanya mazoezi mazoezi, practice na practice, au kuna wale ambao darasani labda yeye mwalimu kafundisha, akifanya revision over, imekaa kichwani.
Yes, yeah. Yani ana practice day. Yes. Kuna hapo hapo
Yes, alafu kuna yule mwingine
mpaka
Mpaka
atasoma
asome,
asome.
atasoma atasoma, alafu na bado anaweza asitumie, anaweza asifaulu kama kiwango cha yule.
akeshe. Yeah.
Ndio maana wengine, wewe rafiki mbaya, kumbe mmoja ana kipaji, mwingine ni ana
Ana
Anatumia energy.
nguvu, energy kubwa. Kwa hata mtu ambaye anaimba, unaona tu simple, nasikia Mungu wetu ni mkubwa, mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Alafu kuna ndugu zetu sasa
Mungu wetu ni mkubwa. Yaani anaimba kama
hapo kasomea, hapo kasomea, hapo kasomea.
kama anaongea.
Ehe, na tunaita tuongee sana kwenye kuimba, maana ndo the best example. A natural akianza mfano labda akipanda pale madhabahuni akaimbisha, unasikia ni
naimba.
Yaani
anashuka mapema,
kama ibada ya leo. Hui.
lakini
Kuna mtu mwingine ndo mpaka asome ndo akalie.
Yaani hapo mtu anatoa hela zake na unaambiwa hapo ni milioni, kama ni milioni 1, milioni 10 isifike, ila milioni labda kwenye milioni 1,500,000.
Milioni 10, milioni 5.
Yaani hapo anatumia, yani hapo ukiachana na ada tu ya kutoa, kuna vile vitu vya kumfanya ili aweze kutengeneza sauti.
alafu pia mtu ambaye hana kipaji, kuna hizi zinaitwa music schools, kama huna kipaji ni shida sana kuingia, ila
Yeah, yani at least kidogo uwe na idea.
uwe nacho. Unakuta mtu anaenda tupige hesabu, anaenda siku ya audition, nipeni nyimbo, nipeni nyimbo, nipeni nyimbo.
Imba nyimbo hii hapa. Holy. Unajua holy inatumia sauti. Holy are you Lord? Yaani inatumia, unaona mpaka unaanza kukua. Kuna mwingine yani ukishamtaja nyimbo hapo hapo hana haja ya kusema ah ah, yani hapa.
Hata nini haya, tuseme anza holy you are holy, afu are you Lord God Almighty, worthy is the Lamb, worthy is the Lamb, you are holy, holy.
I you are holy. Yani hapo unapandisha kweli sauti.
Mtu mwingine ambaye ana kipaji ataanza Ngoja nitengeneze kwa vizuri sasa.
Yaani mtu anaanza kujiuliza, subiri kwanza, subiri.
Hivi
Nisabie 1 2. Sasa tukuhesabu 2 3.
1, unasikia? 1 2 3, take 1, take 2, take 3.
2, 3, 4, 2, 3.
Kwa ndo hivyo, yani kweli kipaji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Unashangaa tu mtu automatically, yani anafanya vitu mpaka unasema, hey, are you a human being? Eh?
Hapo ni robot imetengenezwa na
Yani hapo unafanya vitu mpaka mtu anakushangaa, hivyo ni binadamu kweli? Eh?
Alafu kipaji sio lazima kiwe. Unajua watu vipaji, kisha kipaji najua ni kucheza mwenyewe, kuimba, si kufanyaje.
Ah, yeah, na most of people so yani wanajua vipaji ni mtu akikwambia yule ana kipaji cha kuimba.
Iko
Kuna vipaji vingi tu.
yani siku nini, kwa mfano labda nini saizi darasani, kipaji, ukisikia kipaji darasani unajua kwamba unasoma, una akili.
Una akili. Yaani hapo tayari.
Labda karatasi labda zinarudi za mtihani hivi, unaangalia kwako mtu 90 95,
mtu pale mwingine pale
Kipaji hicho.
kipaji.
Yaani sasa hivi.
Kipaji au nanilia nini, unakuta labda kwa mfano si kuna mamontes shuleni kwenu, kuna wale montes ambaye ukimwona anavyofanya kazi, anafanya kazi kama kimbwa kidogo, kaenda huku, kaenda kule, kaenda kule, alafu anakaa bado anakaa darasani, anasoma, anafaulu. Iko nacho ni kipaji. Kwa sababu gani? Mtu anambia, kuna wengine wanasema hivi, ushawahi kusikia mtu anambia I'm not multitask,
alafu
Yaani kwamba ni hawezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
kufanya vitu vingi wakati mmoja.
Yes. Ndio maana ambao wahenga wanasema mshika mawili mmoja mponyoka.
Mmoja umponyoka, ila wapo wanaoweza
Lakini sasa hivi wanashika manne na hayawaponyoki.
na wanafanya tu vizuri.
Yes, yani wanafanya vizuri. Kwa nini ni mtu ambacho yani kajaliwa nacho, unaona? Kwa nini kipaji, mtoto mzuri, ni zawadi iliyokuwa ndani yako. Iweje? Yaani unajuaje? Ukiimba tu, yani kuna ile namna, ndio maana unashangaa mtoto anaimba tu, wewe mtoto unaimba eh? Afu hata tumii nguvu na hapa tu ni mdogo, akiwa mkubwa je inakuwaje? Kwani mtoto ali kashaona mtoto mdogo ana sauti ya kuimba, ila kuchora unashangaa tu katoto kadogo tu kanachora, unashangaa ni tu mtoto mdogo anachora mtu, wewe mtu mzima hujui kuchora,
Au
utachora hiyo.
unachora katuni.
Unachora katuni SpongeBob unamchora pale.
Unaona SpongeBob.
nini
Sasa mimi mpaka nimeenda kusoma huko, nimekuja hapa kujua. Yeye ana kipaji afi hajasoma, bado yupo shule. Mimi nimetoka shule, nishamaliza, nimeenda kusoma, najua kuchora kidogo, na eti kuchora. Take two,
kudesign.
Kudesign.
kudesign. Akidesign sio vizuri kama yeye alivyo design. Sasa yeye anasema hivi, huyu mtoto ana akili ya sio ya kibinadamu, ni ya kiroboti.
Kwamba anafanya vitu tofauti na uwezo wake. Kwa hiyo mtoto, mimi nilishawaambia na ninawaambia na nitaendelea kuambia. Yaani ukijiona una kipaji usinyamaze kimya, hata kama unasoma mathematics, history, physics, Bible, chemistry, lakini una kitu chako Mungu amekupatia, amekuwekea ndani yako, usikiache. Unaona? Unajua kuimba, mtoto mzuri kaimbe. Unajua kupiga drums, kapige. Unajua sijui kupiga kinanda, kafanye hivyo. Mimi hapa anti yenu nina kipaji cha kusuka. Najua kusuka. Nyie hamjui kama najua kusuka. Wewe unajua?
Unajua kujisuka?
Ndio
Kujisuka siwezi.
anajua kusuka.
Unajua kusuka watu
Ila najua kusuka watu. Najua kumsuka mtoto, yani namsuka vizuri tu.
Unajua ushahidi mkubwa,
Na sijawahi kujifunza popote kusema kwamba eti nimekaa chini au nimefundishwa au nimemwona mtu, hapana. Yani automatically. Alafu pia nimerithi. Nimerithi kwa mama yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, vipaji vinaongea. Kwa hiyo ndivyo mtoto mzuri bwana, mimi nikuambie kwamba kama una kipaji jifunze. Nimeshakwambia mshindi anakuaje? Mshindi anajijuaje? Yaani mshindi shujaa anajijuaje?
kwa kipaji.
mshindi au shujaa, kitu anachokifanya vizuri zaidi
Na kitu anachokifanya vizuri zaidi mbele za nani?
za Mungu na za
Za Mungu na za watu pia. Kwa mimi nipende kukushukuru jamani. Hiki ndio kipengele chetu cha pili cha Our Hero. Sasa tuende kwenye kipengele chetu cha tatu, nayo inaitwaje? Talk with Jesus.
Jesus.
Talk with Jesus nilisema nini?
Tafanya maombi.
Unaongea na Mungu, tutakuwa tunafanya maombi
Yes. Yaani hicho kipengele chetu ni kwa ajili ya kupeleka hoja zetu mbele za Mungu.
za Mungu.
Sasa kuna binti hapa tumemwandaa ambaye atakaenda kutuongozea nini?
Maombi. Kwa hiyo kaa hapo hapo, wewe tu cha kukusisitiza, jifungamanishe, tega sikio lako tupate kuomba wote. Karibu. Karibu tena mtoto unayenitazama katika kipengele chetu cha tatu, kipengele chetu cha Talk with Jesus. Siko peke yangu, niko na wadada wazuri warembo hapa. Acha niwape nafasi wajitambulishe kwa majina yao. Karibuni sana, tuanze na dada yetu hapo.
Asante. Kwa jina naitwa Lightness Rodrick.
Tuende pale kwa dada.
Asante Aunty Maki. Jina langu naitwa Jacqueline Theobald.
Karibuni sana jamani, hawa ndo wageni wetu wa kipengele chetu cha tatu cha Talk with Jesus. Tupo na dada Lightness pamoja na dada yetu Jacqueline. Jamani, sasa hawa ndo watakaoenda kutuongozea sisi ombi, sio maombi, ni ombi letu moja tu linatutosha eti eh? Sasa tuanze na dada yetu Light, yeye ndo atakaenda kutuongozea ombi letu la siku hii ya leo. Kwa hiyo mimi nipende kukuambia tu kwamba jifungamanishe na sisi, chochote atakachotuambia sisi tutii na tumfatishe. Karibu dada.
Asante sana Damaki. Kwa hiyo mtoto unayeniangalia nyumbani, tuko tayari kwa ajili ya ombi. Kwa hiyo nisikilize ombi nitakalosema, afu tutafuatisha wote. Ombi letu linahusu tumshukuru Mungu kwa ajili ya afya na uzima aliyotupatia siku nzima au siku ya leo, ambapo Mungu ametujalia afya. Kuna watoto wengine wapo mahospitalini sasa hivi wamelazwa ICU, wanahitaji wengine oxygen wapate ili waweze kupumua, lakini sisi kwa neema ya Mungu tumepata kibali ambapo tunasimama sasa hivi tunaongea. Kwa hiyo mtoto, nifuatishe nitakachokiomba. Seme Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nasema asante
nasema asante. kwa ajili ya afya, na uzima
kwa ajili ya afya
na uzima Uliotupatia siku ya leo.
uliotupatia siku ya leo. Bwana, tunajisogeza mbele zetu, kwa ajili ya afya,
Bwana, tunajisogeza mbele zako
kwa ajili ya afya ambayo umetupatia.
ambayo umetupatia, Kuna watoto wengine sasa hivi wapo mahospitalini,
Kuna watoto wengine sasa hivi wapo mahospitalini,
na sisi hapa watoto wako,
na sisi hapa watoto wako tuko hapa leo tukikushukuru kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya kutulinda.
tupo hapa leo, tukikushukuru, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya kutulinda, Acha neema yako, ikatulinde sisi, na watoto ambao, wapo mahospitalini sasa hivi, Bwana Yesu nakushukuru, kwa neema yako, Najua isingekuwa wewe, mimi nisingekuwa hapa.
Acha neema yako ikatulinde sisi na watoto ambao wako mahospitalini sasa hivi. Bwana Yesu nakushukuru kwa neema yako. Najua isingekuwa wewe, Mimi nisingekuwa hapa.
Nakushukuru kwa kila kitu Bwana, ulichonitendea, mpaka umenipa mimi uzima, ya kusimama mbele zako, ili nikupe utukufu, Katika jina la Yesu Kristo, tumeomba, amen.
Nakushukuru kwa kila kitu Bwana ulichonitendea, mpaka mimi umenipa mimi uzima ya kusimama mbele zako, ili nikupe utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, Amen. Wow, asante sana dada Light. Mungu akubariki, umetuongozea ombi vizuri sana. Kwa mtoto mzuri huwa unajifunza kujiombea mwenyewe, usisubiri kuombewa na mzazi au na jirani yako, kwa sababu afya ndo kila kitu katika maisha yetu. Uhai ndo kila kitu katika maisha yetu. Tukiwa na afya njema tunaweza tukafanya chochote kile, chochote. Ukiwa unaumwa huwezi kufanya chochote, hata shule huendi, hata kula yako tu inakuwa inabadilika, unashangaa tu, yani ghafla tu unapoteza ile hamu ya kula. Kwa sababu gani? Unaumwa. Kwa hiyo tuwe tunajiombea afya zetu, ukiachana tu tukiwaombea wazazi wetu pamoja na elimu, lakini afya ni kila kitu. Kwa hiyo sisi tumshukuru sana dada yetu Light, ametuongozea ombi zuri sana kwa siku ya leo, na mimi nimebarikiwa nayo. Karibu sana.
Asante Damaki.
Amina. Mimi nipende kukukaribisha tena katika kipindi chetu hichi pendo. Usiache kuangalia kipindi cha Kids Smile. Nipende kukushukuru sana, ulikuwa mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, ulikuwa pamoja na sisi katika segment yetu ya kwanza ya Smile with Bible, tukaenda ya pili Our Hero, na ya tatu tunaenda kuhitimisha Talk with Jesus. Na kweli tumetalk na Jesus hapa, si unaona tumeomba vizuri eh? Ehe, nina imani utaanza wiki yako nzuri sana ukiwa na afya njema. Kwa mimi nipende kukaribisha tena, usiache kuangalia Kids Smile hapa Efatha TV. Kwa pamoja na tunasema kwaherini.